Ebana, ni muda sasa tangu Diamond Platnumz na Zuchu waachane, lakini picha hizi na video hizi zimezidi kuzua taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii. Zuchu ni msanii ambaye amesainiwa na Diamond Platnumz katika lebo yake ya WCB. Hasa kilichowashtua watu wengi ni video hizi za kimahaba zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii, Diamond akiwa amemshikilia Zuchu katika gari huku akiwa amempakata katika mapaja yake. Zuchu ni mmoja kati ya msanii anayefanya poa zaidi katika swala zima la mziki wa hapa Tanzania. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Diamond Platnumz ni kweli amemrudia Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa? Je, Zuchu ni kweli kwamba walishawahi kudeti na Diamond Platnumz? Diamond Platnumz ni kweli alishawahi kudeti na Zuchu kwa kipindi cha nyuma. Sasa ili kuendelea na shughuli za kibiashara na shughuli za music, sasa Diamond Platnumz amejaribu tena kuja na kiki hii katika soko la mziki ili kumfanya mashabiki wa Zuchu na mashabiki wake wawe na attention juu ya mahusiano yao kati yao wawili. Sasa hivi Zuchu ametoa video ya Utaniua ambako humo ndani Video King ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye ana mashabiki wengi sana. Endapo anafanya kitu kimoja au kitu katika mitandao ya kijamii, basi mashabiki wake huwa wanamfuatilia sana. Lakini ambaye amekuja kwa mpinzani wake ni Harmonize. Lakini lengo la Diamond Platnumz ni kumpandisha kinara ambaye atakuwa anafanya mambo badala yake. Yani hivyo ndivyo company au biashara zinavyokwenda, yani uwe na msimamizi badala yako wewe. Yani mfano kama Mbosso angekuwepo na ushawishi mkubwa kama walionao Zuchu, basi ingekuwa ni rahisi Mbosso kuwa chini ya Diamond Platnumz kwa muda mwingi na kwa wakati mwingi. Kama umegundua kabisa kwamba Diamond Platnumz amewekeza muda wake mwingi ili mashabiki wa Zuchu waweze kumfuatilia pamoja na yeye pia. E bana, mimi sitakuwa na la ziada. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.